The only party ya opposition ambayo inashindana na ACT kwenye kuinfluence nchi yetu ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Yes.
Kwa hiyo don't pasi kuzungumzia kabisa vyama vingine.
Tuviondoe vingine tuseme Chadema.
Okay, yeah.
Kwa hiyo katika nchi yetu maana yake unazungumzia vyama ambavyo vina influence kubwa ni Chama cha Mapinduzi, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chama cha ACT Wazalendo.
ACT Wazalendo.
This it is. Lakini ACT Wazalendo ndio chama pekee ambacho pia kimeshaingia serikalini.
Mm.
Yaani kimeanza kuwa na uwezo wa kushiriki kuunda serikali kwenye nchi yetu. Kwa kwenye position hiyo maana yake ukiondoa CCM, the next inakuwa ni
Zanzibar.
Ni ACT, okay.
ACT Wazalendo. Sasa haya maneno kwamba ACT ni CMB ni propaganda. Na mara nyingi sana ni maneno ambayo ni bahati mbaya sana kwamba ndugu zetu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo namna yao ya kujilinda, kupunguza watu ilikuwa ni kutushambulia. Ni bahati mbaya sana kwa sababu wao ndio wamefanya hii propaganda kwa kiwango kikubwa, lakini hawakuwa ni wapya. Wakati mimi nilikuwa CUF kabla ya hapa, tulipokuwa CUF tuliiona Chadema inakuwa. Unajua Chadema imekuwa wakati CUF ndo ni chama kikuu cha upinzani katika nchi yetu.
Yes.
Wakati Chadema inakuja, sisi tukiwa CUF tulikuwa tunaisema Chadema ni CMB. Na tulikuwa tunasema kwamba Chadema wanasaidiwa na CCM ili waonekane ni chama bora na wakati sisi tunaweza kuchukua serikali Zanzibar.
Mm.
Tunashinda urais Zanzibar na tunatumia nguvu yetu ya bara kudai mabadiliko ya Zanzibar kwa kutumia vuguvugu la bara na Zanzibar. Kumbuka ilikuwa maandamano yote ya kudai haki yetu Zanzibar yalikuwa yanafanya Dar es Salaam, Unguja na Pemba. Kwa hiyo tukawa tunaiona Chadema ni kama chama kinatengenezwa na dola ili kuja kuvunja hiyo nguvu yetu. Na lakini tukawa tunasema hivyo. Kwa badala ya kuwa tunashirikiana nao ili kama wapinzani wanaokuja tukaanza kuwashambulia. Lakini tulishuhudia Chadema inakuja kuchukua nafasi ya CUF Tanganyika.
Mm. Okay.
Kweli.
Kwa hiyo haisaidii watu wanaosema ACT ni ilikuwa ni vice versa, kwamba
Ilikuwa vice versa.
Mm.
baadaye chama kilikuja kwa haya madai ambayo Chadema wanayatoa sasa hivi na watu wengine ambao wanaweza wakasema ni madai ambayo kwanza sio madai mapya. Ni madai ambayo karibu kila chama kilichokuwa kinachipukia basi moja hivi vyama vya juu katika ile namna yake ya kujihami ilikuwa ni kusema huyo bwana ni wa.
Mm. Kuandamine.
Ukweli ni kwamba ukiwa CCM, chama kikiwa CCM kitakufa chenyewe.
Mm.
Na vyama vikiwa CCM vilivyo vinavyounga mkono CCM hapa vinaonekana vinavyopoteza ushawishi mbele ya jamii. Kuna vyama mpaka uvijue, yani leo ukiambiwa taja vyama vya siasa hapa nchini, yani unaweza ujue ni vyama viko 19.
Mm.
Lakini ikiwa tutatoa mtihani hapa kwamba humu ndani tu sisi tuliopo tutaje hivyo vyama 19, inawezekana hapa shughuli yake itakuwa ni kwa sababu kuna vyama havijulikani kabisa kama vipo.
Mziki.
Vipo.
The Bantu, The Bantu.